Sapoti kubwa tulioipatia timu yetu ya Taifa Stars katika mechi yake ya pili kati ya Tanzania na ndugu zetu wa Kenya. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa wachezaji kuanzia captain na timu nzima pamoja na benchi la ufundi kwa namna walivyoonyesha bidii na shauku ya kupata ushindi. Na sisi kama mashabiki tumeona kwa macho yetu ya kwamba hawa Watanzania wenzetu walidhamiria kushinda mechi ya jana. Lakini kama unavyofahamu, mpira ni dakika 90 na ndani ya uwanja chochote kinaweza kutokea. Tumeyapokea matokeo si kama kushindwa, bali kama chachu ya kusonga mbele kama taifa. Na kila sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi ya kuja kushiriki na Watanzania wenzangu kutetea heshima ya taifa letu, lakini kubwa zaidi kutafuta ushindi katika kila mechi tunaocheza. Sote tumeona mechi ya kwanza na mechi ya pili zimekuwa tofauti. Ni matumaini yangu wakienda mechi ya tatu itakuwa tofauti zaidi. La tatu ambalo naomba kutumia fursa hii ni kumwomba radhi Rais na Watanzania wote kwa matokeo yale, sababu kila mmoja alitaka tushinde na mimi mwenyewe nilitaka tushinde, lakini niwaambie Watanzania kwamba ile hali walionionyesha jana na uchungu walioonekana nao jana inawapa chachu zaidi ya kupambana na kuhakikisha Taifa Stars inarudi katika viwanja vyake vinavyostahili. Kwa hilo ndilo ambalo naweza kuliona na ndilo ambalo nimeweza kuliona na ndilo ambalo nabaki kulishuhudia na kuamini ya kwamba Taifa Stars ya leo sio ile ya kesho. Ombi langu tu kama nilivyosema, Watanzania tuendelee kuwa wamoja na tuungane na tufocus kwenye kujenga timu yetu. Timu haijengwi kwa maneno, timu inajengwa kwa mipango, mikakati na resource. Lazima tufanye hivyo kwa faida ya taifa letu.
Labda ujio wako ulikuwa ni hamasa kwao tena, na hata ukiangalia mechi ya jana walicheza tofauti na mechi ya kwanza. Sasa kuna taarifa wewe unaondoka kurejea nyumbani, labda umewaachia ujumbe gani kwa ajili ya kumalizia mechi ya mwisho ambayo bado tunaamini itakuwa ngumu zaidi kwa sababu Algeria wako advanced zaidi kuliko Kenya na hata Tanzania yenyewe?
Kama nilivyosema kwamba mechi zetu kadri wanavyozidi kucheza, timu yetu kadri wanavyozidi kucheza wanazidi kuboreka, wanazidi kuongeza nguvu, wanazidi kuongeza uwezo. Na kuondoka kwangu kurudi Tanzania sio kwamba tunawaacha wakiwa, bado kuna viongozi wengi wanazidi kuja. Lakini maneno niliyoongea nao na hali tuliyokubaliana na kikao ambacho tutakifanya leo jioni, nina uhakika ya kwamba hawa ni jeshi lililokamilika. Kumbuka nimesema nimeongeza familia, is become my family, na najua nguvu walionayo wataongeza nguvu zaidi. Algeria kweli ni timu kubwa na moyo. Na nimeongea wachezaji, ni muda wetu wa kuendelea kufocus. Tuna focus katika kuhakikisha kwamba taifa letu linazidi kupeta katika nyanja za michezo. Mtu mmoja akaniambia hata leo ya kwamba mbegu iliyokuwa imekaa miaka 39 bila kupandwa, sasa ndio tumeipanda. Sio rahisi kupata mazao leo. Tuendelee kuwa pamoja na timu yetu. Na niwaambie Watanzania kitu kimoja ambacho inawezekana hamjakiona. Vijana hawa wanajituma si tu kwa sababu ya heshima ya taifa lao, lakini ni ajira yao. Kuna watu wameoa, wana familia, kuna watoto wanategemea mpira. Manake maumivu walionayo wao ni makubwa kuliko maumivu tulionao sisi mashabiki. Hatuna budi kuwatia moyo na kuwaunga mkono. Sasa hivi wana focus na mechi ya Algeria ambapo bado tuna matumaini ya kufanya vizuri zaidi. Watanzania tuendelee kuwaunga mkono. Wanaoweza kuja Misri waje waungane na Watanzania. Tunaorudi Tanzania tukaendelea majukumu, lakini tujue ya kwamba ile transformative leadership, machungu tulionao ya kufungwa ndio yaongeze nguvu ya kujenga timu bora zaidi, badala ya kubaki tunasema maneno bila kuwa na vitendo. Sasa ni wakati wa kutenda. Taifa Stars lazima inyanyuke tena. Mheshimiwa Rais kwa mpenzi wake mkubwa wa kutupa ruhusa ya kuja kuungana na Watanzania wenzetu, lakini zaidi naahidi ya kwamba kwa nafasi ninaona kama mkuu wa mkoa katika mkoa wa Dar es Salaam na kamati tuliopewa ya kusaidia Taifa Stars kushinda, tumefanya pati yetu. Yaliyobaki ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kuna swali?
Baba mkuu, baada ya game kumalizika, akina Ulipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, saikolojia yao uliionaje na kipi ambacho wamekuahidi katika kuelekea kuendelea kuitumikia taifa kwa nguvu zaidi?
Ni ukweli usiopingika kwamba wote tumefurahi kuanzia tunapoingia kwenye uwanja, na Watanzania wameona hamasa ilivyokuwa kubwa mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, Taifa Stars inaongoza. Kipindi cha pili, kama nyinyi mnakumbuka vizuri, wenzetu waligundua mastaa wetu na wachezaji wakaanza tabia ya kuwaumiza. Kaumizwa Msuva, kaumizwa golikipa wetu, kaumizwa Samatta. Walikuwa wanapigwa zile ataki za kumfanya mtu mpaka aogope akikaribia mpira. Ukiacha hiyo technique walizotumia, lakini pia walijitahidi sana watu wetu kuhakikisha kwamba wamelinda tusiweze kupoteza ushindi. Kwa baada ya kutoka pale, nimeenda kwenye chumba cha kubadilisha nguo, nimekutana na wachezaji. Kusema tu kwamba kwenye mpira kuna maumivu. Na mimi jana nimetumiwa picha na mke wangu amekaa, kwa sababu mke wangu hapendi mpira. Lakini kwa sababu ya mimi kuwepo na najua kuna watu wengi wamejikuta wameingia kwenye mpira sio kwa sababu wanapenda. Kuna watu wanaowapenda wanalazimika kufuatilia yale mambo. Na mpira unaumiza watu. Na maumivu reaction yake huwa haijulikani. Wanaweza kureact kwa namna tofauti. Kwa hiyo reaction ya maumivu waliyopata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.